Vikao vinavyopangwa juu yako ili kukushusha wewe haviwezi kama leo ukikataa. Kuna watu hawalali usiku na mchana ili wakuangushe, lakini je, wewe uko tayari kuanguka? Maisha yako ni matokeo ya kile unachokikubali au kukikataa, kwa sababu hiyo nguvu umepewa kupitia Mithali 18:20-21 kwamba kila mtu atakula matunda ya midomo yake na kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Leo ukisema wewe uliyewaza kuniangusha, hautoniangusha. Wewe silaha unayelenga kuniangusha hauwezi, kwa sababu maandiko yanasema kwamba kila silaha itakayopangwa juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaonena kuwa wewe ni mkosa utahukumiwa wenyewe kuwa ni mkosa, lakini kwamba watakuja kwa njia moja alafu watatoka kwa njia saba. Maisha yako usikubali kitu chochote kikuumize. Maisha yako usikubali mtu yeyote akuloge. Maisha yako usikubali chochote kile kikuoneshe kwamba wewe ni mnyonge, mdhaifu, huwezi ukafika mbali, huwezi ukawa nyota, huwezi ukafanikiwa, huwezi ukawa mtu mkuu. Hapana, wewe unayo nguvu. Unaporuhusu kushindwa kuchukua nafasi kwenye maisha yako, umefungulia milango ya matatizo. Unaporuhusu maneno ya watu yatawale maisha yako, kama si sahihi, yatakuendesha. Unaporuhusu hisia hasi zianze kuchukua akili kwenye akili yako, zinaanza kukuangusha. Kitu kinachotuangusha sisi sio vitu vinavyotumwa vikionekana, ni vitu visivyoonekana tunavyoviweka akilini, vinavyofanyika kwa siri sisi bila kujua. Inawezekana kuna maneno ya watu wanatamka juu yako. Wewe umelala, kuna watu wako sehemu wanatamka maneno. Wewe upo kwenye biashara yako, kuna watu hawalali wanatamka maneno ili usifanikiwe, ili usifike mbali, ili usiwe nyota, ili usifike mbali na kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Wewe ni mara ngapi utaruhusu hizo kelele, sauti zinazoonekana na zisizoonekana zichukue nafasi kwenye maisha yako? Wewe una nguvu kubwa ya kucancel kila mashambulizi kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini. Leo ukasema kwa jina la Yesu Kristu mimi ni nyota. Kwa jina la Yesu Kristu nimebarikiwa. Kwa jina la Yesu Kristu ni mshindi. Kwa jina la Yesu Kristu nitastawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Mara nyingi hapa duniani inapofikia hatua tukaona kama mashambulizi yanakuja kwa kasi, mwili unaanza kuwa dhaifu, unahisi kama mgongo unauma, unahisi kama shingo linauma, unahisi kama kichwa kuchanganyikiwa. Usiruhusu kuchanganyikiwa kuchukua nafasi. Usiruhusu mwili kuuma kuchukua nafasi. Usiruhusu udhaifu wa mawazo kuchukua nafasi. Leo kataa kila sauti, kataa kila hisia, kataa kila mawazo, kataa kila sauti inayokuambia wewe huwezi, wewe ni nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Dunia hii utaiendesha, utaimiliki na kuitawala kama usiporuhusu wewe kujikatisha tamaa. Maisha yako Yesu Kristu ameshakunenea ushindi, mafanikio, kibali, kustawi, afya njema, lakini sisi huwa tunapoteza hayo mamlaka kwa kuanza kusikiliza vitu vinavyosemwa nje kuliko kubadilisha idea, moyo, fikra zikamwelekea Yesu, alafu yote mabaya yakawarudia wao walioyatuma. Naitwa Apostle Johaness John, nakupenda sana. Be blessed. Thank you for watching.